Tengeneza kuku, sisi tunakuja. Wageni wakaingia, wakakaa kwa sitting room. Mzee anaangalia, hakuna dalili. Mpaka saa 1, saa 7 hakuna. Mzee akaamua kwenda jikoni, akapata vile kuku ilichinjwa na manyoa na inaitwaje?
Matumbo yote.
Hata kila kitu, yani kuku iko full combat na ameweka mafuta na nyanya. Watalaumu nani?
Mzazi aliyemtunza.
Funza watoto, hapana weka hao mastarehe, funza wajue vitu vingine. Hata siku hizi wanaume wanafunzwa kujua kusonga ugali. Ataenda university hajui kusonga ugali, atasongewa na mtu mwingine, mtashangaa. Ni mzuri hata mwanaume ajue hii maneno life skills. Funza mtoto, elimisha yeye, mwambie changamoto zenye zinapitia kwa maisha. Na tunafunza kwa namna mbili. Kitu cha kwanza, tunafunza kwa maneno yetu. Funza watoto, take time, ongea na wao, waelezee, tembea nao. Juzi mke wangu ni mchungaji kwa uaskofu wa Kitale, walienda na msichana yangu wa pili, wakaenda Mombasa, kulikuwa na tour huko. Msichana mkubwa ako college, mimi nikabakia na kijana. Kwa hivyo sikumwacha, nilikuwa ninatembea naye nikijaribu kumfunza moja, mbili, tatu. Nilijua nina kazi ya kufunza. Chukua wakati, funza watoto vile ya kukua. Watakapokuwa wazee hawatasahau. Na wengi wanasema baba yangu alisema hivi, mama yangu alisema hivi. Kama hakuna kitu yenye baba alisema, watajifunza nini? Kama hakuna kitu yenye mama alisema, watajifunza nini? Chukua wakati, funza watoto. Wanasema haujachelewa. Hata kama hukufanya hivyo, jukumu ya familia ni kufunza. Baba na mama kufunza. Kitu cha pili, tunawafunza kwa matendo yetu. Unajua tabia ya mtoto na ya mzazi. Wakati mwingine unaweza shtumu mtoto, lakini ukifuata kabisa hiyo tabia penye ilitoka, sio pahali pengine. Matunda haiangukangi mbali na miti, inaangukanga karibu na miti. Kulikuwa na mzee mmoja, wanasema yeye alikuwa anatembea mguu mmoja alikuwa fupi, alikuwa anatembea hivi. Mtoto wake ingawa alizaliwa nomo, akaanza pia kutembea hivi. Baba yake akachukua kiboko akapiga huyu mtoto, akamwambia, wewe mtoto tabia mbaya, kwa nini unatembea mbaya? Kwa nini unatembea mbaya? Mtoto akamwambia, akampiga ndugu yake alikuwa hapo kando, akamwambia usipige huyu kijana, usimlaumu, anatembea vile wewe unatembea. Ukifuata tabia ya watoto, wakati mwingi inafuata ya mzazi. Na hata kama mzazi alibadilika mwisho, anasema ingawa alikuwa hivyo, baba yetu alipobadilika akakuwa mtu namna hii. Naomba Mungu atusaidie sisi tukiwa wazee na wamama, tufunze watoto wetu vyema kwa maneno yetu na matendo yetu. Jambo la tatu, mzee na mama. Mzee na mama ndio wanaweza kujenga nyumba. Nilisema mzee atajenga nyumba akikaa kwa akili, na mama atajenga nyumba kwa kunyenyekea na kutii. Lakini wakati mwingi kunyenyekea haimaanishi ujinga. Kulikuwa na mama moja mzee aligundua shida yake ilikuwa ni kukula nyama na chapati. Akiuza shamba ananunua nyama na chapati, hiyo maneno yamekwisha, hawezi uliza. Mwishowe aliuza mpaka mabati ya nyumba. Mama alikuwa na ujinga, hakunyenyekea.